Simba tunatakiwa tuwaombee Mungu sana wachezaji wetu wasipate majeruhi. Kama tutakwenda kucheza na RS Berkane Morocco, tukiwa na Elie Mpanzu, tukiwa na Kibu Dennis Prosper, tukiwa na Ateba na Mukwala wakiwa fiti, tukiwa na Jean Charles Ahoua, tukiwa na Yusufu Ali Kagoma mwenye afya, naamini kabisa kwamba Simba wanaweza kwenda kucheza ule mchezo wa kwanza vizuri sana pale Morocco. Kwa nini nimekuambia kwamba tunahitaji kuwaombea dua sana? Ukweli ni kwamba kuna wachezaji ambao hawana replace yake pale Simba. Yusuf Ali Kagoma hana replace yake pale Simba kulingana na ile kazi ambayo anaweza kaifanya pale katikati ya kiwanja. Elie Mpanzu hana replace yake. Anaweza kuwa na replace yake, lakini je, unakutana dhidi ya mpinzani gani? Unakutana na RS Berkane. Ni timu ambayo sio timu ndogo, timu kubwa, ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa na michuano kama hiyo. Game kama hizo ndo chakula yao. Ndani ya miaka karibuni wamecheza fainali 5 na wamechukua mara 3. Inakuonesha jinsi gani ni timu makini na yenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo unahitaji wachezaji wako walio bora wawepo ili kuweza kuwashinda watu kama hao. Angalia replace ya mtu kama Kibu Dennis Prosper upande wa kulia mwa kiwanja. Ukitizama kwa haraka haraka, mtu mwenye mapafu, mtu mwenye uwezo wa kuenda juu akarudi chini. Na sio anaenda tu ili mradi anaenda juu anaifanya kazi, anarudi chini anaifanya kazi. Angalia mtu kariba ya Kibu Dennis Prosper. Unaweza ukasema kwa haraka haraka kwamba nikimkosa Kibu kuna Ladack Chasambi, lakini unatakiwa uelewe kwamba Ladack Chasambi sio Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye tayari ana uzoefu, hana anachojifunza. Kaisha cheza mechi nyingi kubwa. Kaisha kutana na wapinzani wa kila aina. Hawezi akaenda Berkane akawa na zubaa au akashangaa au aka give up. Ni mtu mpambanaji mwenye uwezo mkubwa. Iwe timu inamhitaji katika kuzuia, iwe timu inamhitaji kwenye kushambulia. Na nafikiri katika wachezaji wa Simba ambao wamekuwa marked sana na timu za wapinzani, Kibu Dennis ni mmoja kati ya wachezaji watatu ndani ya klabu ya Simba ambao hata wapinzani wanajua kabisa kwamba hii ni silaha. Kwa hiyo hutakiwi kumkosa mtu kama yule, unayemhitaji akiwa mwenye afya. Hasa ukizingatia staili ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye anakupa paka jasho lake la mwisho. Ni mchezaji ambaye anahitaji energy ya kutosha kiwanjani ili kutoa mchango wake. Kwa hiyo unamhitaji akiwa mwenye nguvu na afya. Yaani majeruhi akae mbali na yeye.
Tahadhari gani ambayo Simba ya Fadlu Davids inatakiwa ichukue kuelekea mchezo wenyewe wa kwanza wa ugenini?
Kwanza kabisa safu yake ya ulinzi na namna ya kutengeneza setup ya uzuaji na jinsi wanavyoweza kwenda kushambulia. Nafikiri wanahitaji Simba kuwa makini zaidi na jinsi gani tutazuia huku tukishambulia kwa kutumia mahesabu makubwa. Maana yake Simba wanapoenda Morocco watahitaji zaidi kusubiri mapungufu yatakuwa yanaonekana kwa mpinzani kuweza kumshambulia kulikoni kwenda kustiki sana kwenye ushambuliaji. Wale jamani wazuri, wana uwezo mkubwa sana, wana kasi sana kupitia katikati ya kiwanja na pembeni pia, wana viungo wenye akili, wana uwezo wa kutumia mipira iliyokufa na wana uwezo wa kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo ukienda kucheza kwa kusema kwamba nitapishana nao itakuwa ni uongo, hasa kwa kuzingatia kwamba watakuwa nyuma yao wana mashabiki wao na ndani ya kiwanja chao. Kitu kimoja kizuri ambacho mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, uwanja wa Berkane nikiutizama sio uwanja wenye mapana makubwa na marefu kama ulivyo uwanja wa Taifa, kama ilivyo labda wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni uwanja ambao ukiutizama pitch size yake ni inataka kufanana labda na Chamazi, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho unaweza kwenda kutengeneza mpango mama wako, mpango kazi wako wa kuzuia vizuri na ukaweza ukazuia madhara yao. Ni watu ambao wanahitaji ucheze nao kwa umakini mkubwa kwenye kuwazuia. Tunaweza kuwashambulia kwa kushtukiza kwa sababu tunao aina ya wachezaji ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi kwa usahihi zaidi. Tuna wachezaji wenye kasi na nguvu pembeni mwa kiwanja. Tuna wachezaji ambao wako katikati ya kiwanja wanaocheza ambao wana mapafu. Sioni kama mechi kama hiyo inaweza ikamhitaji mtu kama Mukwala kuanza. Tunahitaji mtu ambaye sioni kama ni inamhitaji sana kuanza katika game kama hiyo. Ni mchezaji ambaye anatakiwa asubirie mechi yake, inaweza ikawa iko pale Lupaso Benjamin Mkapa. Mchezaji ambaye anahitajika sana Simba kuanza kule Berkane, nikitizama anahitajika sana Leonel Ateba, pamoja na kuwa ukweli kwamba target yake sio nzuri kwenye kufunga, lakini ni mchezaji ambaye
Sasa inakuwaje inahitajika tena
anahitajika sana kulingana na mfumo ambao Simba watatakiwa kwenda kucheza kule. Nafikiri mwalimu atakuwa analijua vizuri hili. Simba wanahitaji kwenda kuwa second team Morocco. Wanahitaji mtu mwenye mapafu, ndo maana yake.
waingie kama underdog?
Wanahitaji mtu mwenye mapafu na mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuhold mabeki. Yaani anahitaji mtu ambaye anaweza akamiliki mpira hata anapokuwa yuko peke yake na wenzake akaweza kusogea akawapatia ile mipira.
Kitu ambacho nikimwangalia Dese Mukwala hicho kitu hana. Utawapa nafasi wapinzani kuwa wanaokota ile mipira. Watu ambao wanasema watakuwa wanaokota. Ukishawapa nafasi ya kuwa wanacheza kwa urahisi mabeki wao, maana yake watapata nafasi ya kuweza kutengeneza mipango yao kukushambulia kuanzia nyuma. Hiyo itakuwa hatari kubwa sana. Unahitaji upate mtu ambaye anaweza kucheza kwenye role ya namba 9 akiwa peke yake. Kwa sababu ni lazima Simba watakwenda kuwa second team. Unapokuwa second team lazima uwe na mtu ambaye atakupa balance mbele. Kwa hao washambuliaji wawili wa Simba namuona Leonel Ateba ana uwezo mkubwa wa kuipa balance timu inapokuwa iko kwenye matatizo makubwa ya kushambuliwa.
Ni faida gani? Niseme ni faida gani au pengine hakuna faida yoyote ya Simba kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani?
Kuna faida kubwa sana tena sana, asije akakudanganya mtu. Nafikiri hakuna mpinzani yoyote ukamuuliza ukamwambia bwana, tuna mechi mbili za mtoano, unatakiwa uanzie nyumbani au ugenini? Afu akwambie bwana, acha nianzie nyumbani. Kuanzia ugenini kuna faida kubwa sana. Mechi yenye maamuzi huwa ni mechi ya mwisho siku zote, na mechi ya mwisho ikiwa ndio yenye maamuzi alafu unakwenda kuicheza kwenye uwanja wako wa nyumbani, huwa kuna advantage huwa unakuwa nayo, hasa ukizingatia kwamba unaangalia mechi ya kwanza imechezwaje. Na ndio maana nasema mimi mechi ya kwanza huwa ina pressure kubwa sana, mechi ya kwanza hasa unapokuwa unaanzia wewe nyumbani, inakuwa inakusukuma kwenye kukuonyesha kwamba unatakiwa uimalize ile mechi pale. Na ukicheza vibaya mara nyingi kulingana na ile pressure inayokuwepo, huwa unaweza ukajikuta ile mechi unaweza ukashindwa kuimaliza kama ulivyotegemea, na unakuwa unakwenda ugenini ukiwa na mzigo mzito, hasa ukizingatia ninapokwenda kucheza ni ugenini, ni uwanja wa wenzangu ambao wao ndo silaha yao, wanaujua vizuri na wana namna nzuri ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo unakwenda ukiwa na pressure zaidi ugenini, na matokeo yake inaweza ikawa advantage ya yule mtu anayemalizia nyumbani kwenda kupata matokeo kulikoni wewe ulioanzia nyumbani kwenda kumalizia ugenini.
Ni matokeo gani ambayo Simba wanatakiwa kuyapata ambayo yakipatikana kule Morocco katika mchezo wa kwanza, ukiyatazama full time na kurejea mchezo utakaocheza uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 25, unaweza kusema sasa hapa kombe limebaki.
Faulu sana katika hilo kwa sasa hivi, kwa sababu wana timu nzuri sana ya under 20, wana timu nzuri sana ya under 17. Fuatilia hilo utakuja kugundua Simba wana project nzuri sana ya timu za vijana, kulingana na ukweli kwamba Simba wana watu ambao wanaupenda mpira sana. Patrick Rweyemamu yule aliyopo meneja wa klabu ya Simba pale, yule mzee anatakiwa watu wamuheshimu sana. Watu wanaofuatilia mpira wa nchi hii watakuwa wanaelewa hili ninalolizungumza. Ni mtu ambaye unamuona anawasaidia sana Simba kujua. Yaani unajua kuna wakati viongozi wako pale wana mambo mengi, wanahitaji watu wa kweli ambao wanaoupenda mpira kiukweli na vilabu. Patrick Rweyemamu ni moja kati ya mtumishi ambaye ana uchungu sana na taasisi ya Simba. Ni mtu ambaye amekuwa akitoa ushauri bora sana kwa viongozi wa Simba. Ndo amechangia leo vizazi vya wachezaji wengi vijana unaowaona ambao wengine wako Simba na wengine hawako Simba. Ukiangalia wachezaji wengi vijana wamepitia katika mikono yake. Na ndo maana nakwambia Simba leo hii hatushangai kuona project bora ya timu za vijana kulingana na uwezo na kujituma kwa yule mzee. Leo hii Simba nataka nikwambie kama hujui fuatilia. Wana project bora sana ya timu za vijana kuanzia under 20, under 17 mpaka under 15. Na ukienda watu wanaokuambia wanaofuatilia wanakuambia wana vipaji vikubwa sana ambavyo viko kule vinaonekana. Kwa hiyo ninaiona klabu ya Simba baada ya miaka mitatu minne watakuwa mbali sana, kama endapo Simba wataendelea kumsikiliza Patrick Rweyemamu na wataendelea kuwekeza na nguvu zile walizonazo wanazoziwekeza sasa hivi katika timu za vijana.
Tuelekee katika mchezo wa fainali wa kwanza utakaochezwa